Usielewe kwa hali kama hiyo, mwanangu, mwanangu, utaepuka nguvu za dhambi, utaepuka na nguvu za dhambi, hautakaa katika dhambi.
Haleluya. Wakati wa dhambi inainuliwa, huwa mnakasirikana. Sasa najua umesengenya, najua umefanya hivi, haina shida, come back to Jesus. So tufunge milango ya kuzimu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikupatie mfano kidogo tu. Wewe ni dereva. Wewe you are the driver of your family. Kati ambao mnaomba, kati ambao mnakemea mapepo, kati ambao mnasema fire fire, you are driving your family. You are driving your family. Your parents, your brothers, your sisters, they depend on you. Wao wanakupenda ama hawakupendi. Hallelujah. Yusufu hakutaka apendwe na akina Ruben, hakutaka apendwe na ndugu zake, ndio tu wapate ukombozi. Hallelujah. He knew kana kwamba my father Jacob loves me. Hallelujah. My brother Benjamin loves me. So I am the carrier, you are the driver of the family. And the moment ambao unateleza, unatelezesha familia mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambao unateleza, unatelezesha familia mzima. Na mambo ya kiroho si ya mwili. Kitambo hii kugundua kana kwamba familia mzima iliteleza, inaweza maliza miaka 3 ama miaka 2 ama mwaka mzima ama mwezi tu, kama uko na macho ya kiroho. Utaanza kusema kana kwamba but the time ambao nilikuwa hivi na hivi, things were moving good, things were moving well, things were not this one. Hallelujah. Lakini asiye katika roho hataelewa. Maana the devil shows you that you are true. Wewe ni mkweli kabisa. Kumbe anafungua malango ya kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Now, as the church, as a believer, what you do now? You do so. Because to close the gates of the heaven. Yesu akamwambia Petro, nimejenga mwamba wangu hapa na langu. Ndani yako nimejenga hekalu, na malango ya kuzimu hayataweza kutingisha hata kamwe. Haleluya.
Na akamwambia kana kwamba lolote ambao mnakubaliana hapa duniani,
I love that verse. If the church of God should can have that unity,
tuseme kana kwamba leo hii
tunafunga malango ya kuzimu. Haleluya.
maandiko yanasema kana kwamba chochote ambacho mnakubaliana, maana ndani yako, ndani yako hakuna yeyote aliye na malango ya kuzimu. Tumeyafunga roho zetu na roho zetu na zetu twaelekeza kwako Bwana. Tuseme kana kwamba tunafunga kila malango ya kuzimu ndani yetu. Neno la maandiko linatuambia kana kwamba na chochote ambacho tunakubaliana hapa leo hii, hapa leo hii,
Mbingu linakubali. Haleluya. Bwana Yesu apewe.
mafunga malango yote ya kuzimu. Hakuna mahali ambapo shetani anapenya, hakuna mahali nguvu za mauti zinapenya, hakuna mahali nguvu za maombi zinapenya, hakuna mahali ambapo nguvu za dhambi zinapenya ndani yetu. Leo tukusimama imara, tuseme kana kwamba leo tunafunga wachawi wote kwa pamoja, hawataweza kuendelea. Tunafunga hiyo maroho pamoja, hayataweza kuendelea ndani yetu. Utasikia ndoto mbaya ndani yetu, utasikia magonjwa, maana tumekubaliana na roho moja kana kwamba we are going to bind you.
Tumefunga anga ya Makongeni, wachawi hawataingia, hizo takataka zote zimeisha, hizo maroho yote hayatainuka tena. Lakini ndugu, tunaamka tunafunga, unasikia mama Mbeni ameenda kuota leo hii akikimbizwa na shushu. Tumefunga nini? Ni kwa mfano sawa, hana makosa. Haleluya. Tumefunga wachawi, tumefunga waganga. Wewe usiku unaenda kuota na shushu akikwambia kuja mwanangu nipatie nguo ya mganga. That means kwamba we lack the unity, the deliverance. Hallelujah. The church, we have power. Iwapo tunaunganika pamoja.
Iwapo we have the unity. Iwapo we all of us, we are together spiritually. Tunafunga chochote ambacho tunasema kana kwamba leo tunafunga anga ya Nairobi.
Eliya alisema kusinyeshe na hakukunyesha. Ni kweli ama si kweli? Wakati ambao walitaka mvua walitafuta Eliya. Ni kweli ama si kweli? Hallelujah.
We have the power to bind. We have the power to open doors. We have the power to close the doors. Iwapo malango ya kuzimu hayatapenya ndani yetu, kanisa la Bwana, tuko na uwezo wa kufunga malango. Hata kama ni wachawi, tunasema tunawakusanya wote, tukiwazika wanazikwa tu.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukikubaliana hapa leo hii, tunasema leo hii as the church of God, tunaenda kufunga wachawi waliotutesa, tunaenda kufunga wakuu wa mji, tunaenda kufunga hata mute camera kidogo, mute mic kidogo, tunaenda kufunga hata kama hiyo ni tunasema kana kwamba tunafunga wote. We have the power.
Uko na nguvu, tuko na nguvu.
Hallelujah. Ile shida ambayo iko ni kwa the devil has divided us. Pastor mhubiri, mwingine ako huko, mwingine ako huko. But we can have that unity.
Anasema kana kwamba today we agree now. We are going to bind together. Tunaenda kufunga hizo mauchawi, tunaenda kufunga hizo laana, tunaenda kufunga hiyo maroho yote ya mji, tunaenda kufunga hata juu mbinguni, maana the unity is there, the power is here. Mbingu inasema kana kwamba na wana madhabahu ya Bethel leo hii wameamrisha kana kwamba wamefunga kila utawala wa mji, iwe ni maroho, iwe ni mapepo, we bind them together.
Utasikia kesi yako unazisikia, utazisikia. Hata kwa familia utasikia. Watakuwa wanasema kwani mtu anaendanga wapi? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana this unity, milango ya kuzimu itapata mahali.
Ndio tunapatanga hivi ya no unity. Pastor unaendelea, few members are wanaendelea, few members are crying, few members are in pain, few members are in average. Why?
Because we have the spiritual unity to bind together. Hallelujah. Tukisema leo tunafungua malango,
Hey, watu waende ng'ambo, watu waolewe, watu wafanye biashara kubwa kubwa, watu wapokee promotion. Haitamaliza hata leo jioni, kesho utasikia watu wameanza kupokea simu. Why? Because the unity in spirit is there.
Maana maandiko yanatuhakikishia kana kwamba chochote ambacho tunafungua hapa duniani kwa umoja, hata juu mbinguni hiyo milango inafunguliwa. Hakuna kitu kizuri kana kwamba kanisa la Bwana tuko na umoja ndani ya ibada, tuko na umoja wa kiroho. Tunaposema na kufungua, tunafungua hiyo milango, hata iliyowekwa kufuli ya super glue, iliyowekwa minyororo, hata kama ni ya Petro na Yohana, tunaamrisha hizo kufuli zinakatika katika. Bwana madhabahu ya Bwana anabarikiwa.
Hallelujah.
Maana ndani yetu hakuna malango ya kuzimu.
Yaani Mungu anataka hiyo kwetu. Hallelujah. We come in agreement as a church. We be in Haleluya. Uone kusema leo tunafungua biashara za watu, tunafungua kazi za watu, tunafungua utajiri wa watu. Uone watu wamefunguliwa kwa utajiri. Simwache hiyo mnafanya. Haleluya. Uone watu wamefunguliwa kwa utajiri. Uone watu wanabarikiwa. Uone watu wanainuliwa kwa ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Hivyo ndivyo Mungu anataka ndani yetu.
Hiyo ndio mbingu anataka leo. Why? Tufunge zile milango ya kuzimu ambayo imetupiga. Ndio kana kwamba leo hii hata kana kwamba imebakia wiki tatu, wiki nne, wiki tano za mwezi wa mwaka uishe. We bind together. Hiyo maroho inayotesa kanisa, hiyo maroho inayotesa tunasema tusubiri, tunaifunga kwa pamoja leo. Haleluya. Yule sushu wa kwenu, yule sushu wa wa kwenu, yule sushu wa bandile wa kule mwingine, yule babu yule mwingine, yule ango yule mwingine ambao ni mchawi. We bind them together. They have no power. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yule alikuwa anafanya biashara ya kuuza omena, yule anauza jugu, yule ako na duka na ni mwana madhabahu haya. Tunapofungua tunafungua malango, kila mtu anakimbia laini yake. Kanisa mtaona wapi masikini kwetu kiwa hivyo? Hakutakuwa. Watu wale wanakimbia kusikia kuna utoaji. Hao sio wetu. They don't know what spiritual realm operating. Hallelujah. Lakini wale ambao ni wana madhabahu haya, they know. Hallelujah. Yesu akamwambia mitume, chochote ambacho mnafunga juu mbinguni kitafungwa, mnachokifungua leo hii juu mbinguni kifunguliwe. Haleluya. Maana tunafunga malango ya kuzimu, tunafungua malango ya baraka yetu. Haleluya. Tunafunga malango ya umasikini, tunafungua malango ya utajiri, tunafunga malango ya magonjwa, tunafungua malango ya uponyaji, tunafunga malango ya mauti, tunafungua malango ya uhai ndani yetu. Haleluya.
Shetani asipate nafasi ndani yetu.
Church of God, tufungukeni macho. We are so special. Na Mungu anasema kana kwamba malango ya kuzimu hayatatuweza. Ila ambayo ni kwamba hujajielewa. Kana kwamba hii inapitia kwangu ni ataka, hii inapitia kwangu na sukuma na malango ya kuzimu. The moment ambayo you understand yourself na ugeuke, hawatakuweza hata kama. Bwana Yesu apewe sifa.
Hawatakuweza, maana unajielewa, unajifahamu kana kwamba haya yote nayapitia kwangu, they are spiritual attacks now. Sasa wewe shetani ulikuwa unaning'ang'anisha, ulikuwa unanisukuma nifungue malango ya kuzimu, lakini leo najielewa, leo najifahamu, nageuka tena leo hii na kufunga wewe na maejenti zako na nakutupa kuzimu. Hauna uwezo ndani yangu, hauna nguvu ndani ya familia yangu, maana leo hii Yesu yuko ndani yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Tushikaneni mikono wapendwa. We are more than enough. We can change every situation ambayo inaonekana kana kwamba zibadilika. Hallelujah. Tunaweza badilisha hiyo. Hallelujah. Tunaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaweza kunyamazisha wachawi hao, tunaweza kunyamazisha maroho, tunaweza, maana tuko na umoja ndani yetu.
Hallelujah. Nikajiuliza kwa nini ambao watu hata sijui nini. Kwa sababu nikajiuliza, why kwa nini watu wananikataa? God, judge to God. Wanikienda kwa watu wanashtukana, wanaanza wanasema huyu mtoto ajabu ajabu. Hallelujah. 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 We serve to God.
Haleluya. Tusitawanyishwe na adui yeyote ule. Tukisema leo tunaombea wale ambao wana ndoa, tunasema Mungu tunafungua vijana wetu wakaoe na wakaoleke. Tunafungua wasio na kazi wakapokea kazi. Maana wewe utaona kana kwamba uko na kazi, utaona yule ambao hana kazi, utaona kana kwamba uko na ndoa, utaona yule ambao hana ndoa. Hallelujah. The church of the church. Hallelujah. Utaona yule ambao ni mgonjwa, utasema yule sana anataka ameatakiwa, yeye ni mgonjwa yake, acha akae anajizuia. Hapana, utasema those attacks they are for me. That's my brother ambaye ameatakiwa na magonjwa. That's my sister ambaye ameatakiwa na magonjwa. Huyo ni mmoja wetu ambaye ameatakiwa na hiyo maroho. Let us unite together. Hallelujah. Lakini mnakaanga mnasema wewe mama Brian ameatakiwa, ni ataka ambazo ameatakiwa, anajifanyanga anajuanga. Nani? Wakati ambao she is under attack, is the church is under attack. Hallelujah. Wakati ambao mnasikia nisema, wow, huyo kumekuwa na mauti, huyo na huyo. Sio yeye, is the church under attack. Lakini unapata mtu anasema tulijua amepigwa na Mungu. Ulijua amepigwa na Mungu wapi? Is the church is under attack. What is very important? Maana sasa kutoka pale wewe uliokuwa unasema kana kwamba mtu ameatakiwa, itakuja kukaa kwako. Hallelujah. Yesu hakuambia mitume wagawanyike, aliwaambia kaeni kwa pamoja. Wakati ule ambaye analia shida, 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 nyumba yake imefungwa sababu ya umasikini. Sio wewe, ni mwana wa madhabahu. Milango ya kuzimu imefunguka, lakini sisi tukiunganika na tumhurumie kwa pamoja, sasa kana kwamba leo tunaomba sababu ya hiyo jambo. Hey, mbingu inatetemeka, inasema wana wamesikia. Ndio naona kuna watu ambao kutoka hapa tu hawezi omba ibada. She is comfortable. Wanakuja kuabudu siku ya Jumapili. Hata hawezi kuomba na kusema Mungu, ile neno ambayo Mungu umeandaa iwe ni yangu. Kama unaongea ibada sio mkono kwa tena 500 saa hii. Kwa unaona kama sina. Si ndio hao? Kama unaongea ibada sio mkono. Inakuwa huwa unaongea ibada. 1 2 3 4. Si unaona sasa? Taamka nikienda kanisani kivyangu. Hata sema Mungu nisaidie ile neno ambayo tulijua siku ya Jumapili iwe yangu ya kunijenga. Mungu nisaidie hiyo fulani ya kuja kuinua watu tukusanyike wengi kanisani. That's how the devil does. Divide and rule. Kanisa iliyo na watu 50, watu wanne ndio wanaombanga kwa ifanye ibada. Ambia mtu toa hiyo binafsi uko nao. Toa hiyo binafsi. Mwambie toa hiyo binafsi uko nao. Hallelujah. Inafaa unamsema kana kwamba Yesu, niko na kiu ya kukuabudu. Bwana, naanguka kwako asubuhi ya leo nikienda kazi, niunganike na madhabahu yako. Andaa roho yangu ipitane na Jumapili. Andaa neno lako kwa ajili yangu. Andaa jibu lako madhabahuni yale kwa ajili yangu. Andaa mtumishi wako, andaa waimbaji, andaa kina mama. Yaani mbona nini ni kumwewa maombi ndio kama ndio nakusumbua. Lakini Jumapili nakuja ibada, nakuja ibada, nakuja ibada, nakuja ibada. Haleluya. Basi alikuwa naombeanga ibada mwanangu. Kiwa unaomba ibada, hutaipitwa na ibada. Hakika utakuwa unapata Mungu ameandaa kilio chako kila siku. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Tenga.
Ukiamka asubuhi ukienda wewe ombeanga, sema Mungu madhabahuni mwako, Mungu andaa, niandalie jibu nikienda. Na hata usiku tu, na hata usisahau kuombea ibada. Lakini tatizo yenu nyinyi mnaonanga wale ambao wamepigwa na Mungu. Ai, huyu amepigwa na Mungu. Si unaona yule ambaye anaendazenga pale? Nilijua hakuna mahali anaenda. Wewe ulijua mahali hakuna mahali anaenda na ulimfanyia nini? Maana shetani tumia kutawalisha. Hallelujah. The moment ambao you will unite as a church spiritually. Hallelujah. Tutakuwa tukifungua milango inafunguka. Tukiwafunga wanafungika. Hallelujah.
Maana hiyo ni sheria ya madhabahu ya Bwana. Muwafunge mbingu imekubali, mkifungua mbingu imekubali. Hakuna mahali pengine ambapo mbingu inafikia kama hiyo. Maana wakati ambao kuna umoja ndani yetu, nayo mbingu hutingika. Na inasema kwa njia ya wana wale, akili zao ziko pamoja, fahamu zao ziko pamoja, roho zao zinanena pamoja, mbingu linatetemeka, linaachilia baraka, mbingu linatetemeka, linaachilia jibu.
Hallelujah. Usione huyu mama Beni kama kuna tatizo anze kumwambia amechapwa. Hajachapwa. Hallelujah. Hajapigwa. Wewe si utafikiri haya kama unajua vile Mungu anapigana watu, chukua fimbo mpelekeane Mungu, mwambie kuja upige watu. Hallelujah. Wakati ambao unasikia kwa mfano huyu hapa ana amani, labda iko hivi na hivi, labda kama ni kikazi. Hallelujah. Usianze kumwambia chukua hiyo ni mzigo wako na wangu. Mungu akituona hiyo roho tuko nayo wapendwa, siku bichi, mtaona baraka hapo. Mtaziona baraka. Ukisikia kama ni mama mwende, jina ile kwako. Usikie kama vile ambavyo tulikuwa kwa kina mama kanisa. Unasema, what if that is my family today? How can I do now? Unaichukua kama agenda. Lakini hapo wale ambao wanaona watu wamepigwa, nyinyi kaeni mkiangalia, chukueni maki simu. Mle kumaka. Rafael amepigwa, Mama Brian amepigwa, Irene amepigwa, Ben amepigwa, Dominic amepigwa. Kwa kimaka tu, kwa kimaka. Wakati itakuja kwako. Hasa tunaongea. Nataka tukiangalia. Haleluya. Lakini sema kana kwamba iwapo kuna mmoja wetu analia,
Yale machozi ni mimi nalia. Haleluya. Yale machozi ni yangu, yale maumivu ni yangu, ile shida ni zangu. Haleluya. Tutakuwa na umoja ambao malango ya kuzimu yataweza kupenya ndani yetu. Maana itaangalia kusema kana kwamba those are two servants of God, those are two ministers of God. Haleluya. Hiyo ndio inatakikana ndani yetu.
Baba anasema mic. Wacha na keyboard. Si umesema mic. Umesema nini? Akanyanga waya. Nataka kwetu ni nini? Ukiona huyu analia, sema machozi ni yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona huyu ako na shida, sema hiyo shida ni yangu. Ukiona huyu ana furaha, sema hiyo furaha ni yangu. Haleluya. Tuwe na umoja katika roho, umoja katika roho, umoja ndani ya madhabahu. Malango ya kuzimu tukiamurisha leo. Haleluya. Tabakia kuwa imenyamaza kabisa. Mimi ile neema Mungu amenipa kidogo tu. Mimi wanasemanga mtu akiwa na shida, hiyo shida ni yangu. Nitakuimba aje? Nitakula aje vizuri iwapo huyu hakuli vizuri? Nitakuwaje na amani iwapo huyu hana amani? Haleluya. Hiyo ndio Mungu ana kanisa lake liko. Muone tukikubaliana, unasema kana kwamba the devil you a liar. Unachukua mzigo wewe mwenzio. Sema mpaka kila mmoja anasema na hakika. Niwe unajua shetani akiona tuko na umoja wa kiroho. Shetani anajua do you think about each and everyone? Ni kweli ama si kweli? Anajua Mama Faith anafikiria mama mwendaji, mama mwendaji anafikiria bibi aje. Hivi tunaweza toa hiyo kitu kwa akili zetu leo hiyo pendwa.
Na tuseme kama kanisa la Bwana, tunahitaji umoja huu. Sikufichi, bishwa kana kwamba kwa madhabahu haya utaiona umaskini, sema amen. Utaiona mauti, haleluya. Utaiona talaka, Bwana Yesu apewe sifa. Utawahi kuona mambo ya aibu. Why? Because the church has unity spiritually. Wewe hata unapofanya kazi, ukifanya kazi yako, biashara yako, unafanya sema Mungu, asante kwa hii kazi. Lakini ndani ya madhabahu ya Bethel kuna mtu ambaye labda hana kazi. Mungu naomba ukambariki. Mnalaka material because hata tukiingia kwa maombi mnalaka material. Maana huna mzigo wa kuombea mwingine. Hata kwa nyumba yako unaomba maombi ya sekunde 3. Maana huna mzigo wa kuombea. Kwenye tuombe tulale. Bwana ni asante maana umetulinda, umekuwa nasi usiku wa leo Baba ukatulinde. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Simseme amen. Si mnaombanga hivyo? Si ni kweli? Lakini mtu ambaye ako na mzigo ndani yake anasema Mungu wangu nakushukuru leo hii. Umenibariki na kazi, lilali kuna mtu ambaye kazi Yesu. Umenipa chakula cha kukula ndani ya madhabahu yako, labda kuna mtu ambao ana chakula Yesu. Naomba kuwa utapata kuna material ya kuomba. Hallelujah. But you lack materials because you unajibeba mwenyewe. Hauwezi. Sikiza vile Biblia tumeambiwa tukikubaliana hapa. Si tumeambiwa mchungaji tukubali hapa. Ama tumeambiwa aje? Tumeambiwa aje? Nami mkiamini wewe, nami nitakupa funguo. Jaja. Kumbe kuna mambo mengi ambayo tumeacha. Nami nitakupa funguo. Nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nasoma 16. Nitakupa funguo. Na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa. Na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hallelujah. The unity in prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepatiwa funguo. Tufunge wachawi, tufunge waganga, majini zao tufunge, wakuu wa Nairobi tuwafunge, wakuu wa bahari tuwafunge, na hata tufunge hii, tufunge hii. Na tumepatiwa funguo, tufungue, tufungue. Haleluya. Mungu ni mzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu anataka kutoka kwetu leo. Naomba uchukue mzigo ule mwingine wa ule ambao anaona kana kwamba amefika, mwache afike. Yule anaona kwamba amefika, mwache afike. Wewe chukua mzigo mwingine. Sometimes because we love prayers. Shukrani tunasema leo naombea wafanyabiashara wote. Leo kesho maombi yangu nitakuwa nikiombea wafanyikazi wote. Ile siku nitakuwa nikiombea wasio na kazi. Nitakuwa nikiombea wasio na ndoa. Nitakuwa nikiombea mchungaji ibada. Na hata hivi ni sana kwa maombi yako tunapoamka asubuhi. Si mnaamka mkiomba, ni kweli ama si kweli? Nani ambao mpangi asubuhi? Haleluya. Labda Steve unaomba asubuhi? Steve unaomba asubuhi? Na usiku? Kwa natuma muombangi usiku. Tutaanza kuomba usiku. Haleluya. Unasema leo ninachukua mzigo huu. Monday, Mungu nipe neema ya kuombea wasio na kazi. Nikiamka asubuhi nikienda kazini, nasema Mungu angalia madhabahuni mwako. Kuna mama aliye mahali pale ana kazi. Kuna mkiana aliye mahali pale ana kazi. Ninapoenda kazini, Mungu naomba ukampe kazi. Jesus Christ. Usiku nakuja tena kushukuru. Ile siku naombea wasio na ndoa. Mungu nakushukuru kwa ndoa ambayo umenipa. Katika madhabahu yako kuna watu ambao hawana ndoa. Yesu naomba ukawape ndoa. Kuna wale wagonjwa, Mungu niko na afya. Mungu naomba Mungu anipe neema na ujuzi wa kuomba. Na kuna siku nilisema nikumbushe na ufundishe maombi. Haleluya. Maana kwa nguvu za maombi Mzigo mpendwa, tafadhali. Hakuna wakati ambapo malango ya kuzimu itapata njia kwako. Satani atakuwa anatafuta mahali ya kuiba na shindwa, maana huyu mtu ako na mzigo ambao ako nao. As the church, hamtaona maskini ndani yetu. Haleluya. Naomba Mungu akupe kuombea wengine. Acha tufike pale, maana masaa yameenda.